Tukitoka Elgeyo Marakwet tuingie kaunti ya Marsabit ambapo Rais William Ruto aliongoza sherehe za maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa kanisa la African Inland AIC Loglogo katika kaunti hiyo ya Marsabit. Alitumia hafla hiyo kubainisha hatua mpya zinazonuia kuimarisha sekta za elimu na afya humu nchini. Akiwahutubia maelfu ya waumini, rais alikariri azma ya utawala wake kuhakikisha kwamba kila mtoto humu nchini anapata elimu bora, akisema kuwa hakuna mwanafunzi afaaye kukosa kwenda shuleni kutokana na ukosefu wa vifaa na walimu.
Katika eneo la Loglogo, kaunti ya Marsabit, maelfu ya waumini walikusanyika huku Rais William Ruto akiungana na kanisa la African Inland kusherekea miongo sita ya huduma katika eneo hilo. Kwenye hotuba yake, rais alikariri ahadi ya serikali ya kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote anayekosa elimu.
Hiyo ugonjwa ya hakuna dawa lazima tumalize. We must never again, we must never have any child in Kenya ati amekosa nafasi ya kusoma.
Ruto alisema kuwa kila eneo bunge linafaa kupata kiasi kisichopungua shilingi milioni 180 kila mwaka kupitia hazina ya ustawi wa maeneo bunge, kujenga madarasa, kutoa vifaa vya masomo na ufadhili wa masomo. Aliongeza kusema kuwa serikali imejenga madarasa 23,000 mapya katika muda wa miaka mitatu iliyopita na kuajiri walimu 76,000. Rais alitangaza mipango ya kuajiri walimu zaidi mwezi ujao.
Tunaajiri walimu wengine 20,000 in the next one month ili tuwe na walimu 100,000.
Na kuhusu huduma za afya, rais alitoa kile alichokitaja kuwa onyo la mwisho kuhusiana na uhaba wa dawa katika hospitali za umma. Aliagiza halmashauri ya usambazaji vifaa vya kimatibabu nchini KEMSA kutumia mfumo mpya wa usambazaji vifaa moja kwa moja kutoka Nairobi hadi kwenye vituo vya afya.
Hii ugonjwa ya hakuna dawa lazima tumalize. Na mzuri huyu mtu ya KEMSA huyu wako ni mtu ya hapa. Nimemwambia atumie teknolojia. Nimemwambia dawa ikitoka kwa store ya KEMSA isiende Marsabit, ati kwenda kwa store ya Marsabit, ikuje kutoka Nairobi mpaka Loglogo, na ile ya Loyangalani iende Loyangalani.
Rais pia alipongeza kanisa la African Inland kutokana na jukumu lake katika kuimarisha elimu, huduma za matibabu na ustawi wa kijamii katika eneo la kaskazini mwa nchi. Maria Mbo nikiripotia Darubini Wikendi.